Hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwamba ili kufanikisha azma ya serikali kuhamia Dodoma, tayari imeandaliwa ratiba itakayowezesha serikali kuhama kwa awamu kuanzia Septemba mwaka huu hadi mwaka 2020 bila ya kuathiri bajeti ya serikali ya mwaka 2016 2017. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Usemi walisemwalo lipo kama halipo laja sasa umekamilika baada ya kauli za miaka kadhaa kuwa Dodoma ndio makao makuu ya Tanzania.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Kwa kuonyesha umakini wa kuhamia Dodoma, wakati akihitimisha mkutano wa 4 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaweka wazi uwepo wa awamu 6 za kuhamia Dodoma kuanzia Septemba mwaka huu hadi Machi 2020.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wote, makatibu wakuu wote, manaibu makatibu wakuu wote watahamia Dodoma katika awamu ya kwanza.
Waziri Mkuu akatoa wito kwa mamlaka ya usawishaji makao makuu CDA na wakazi wa mkoa wa Dodoma
wahakikishe kuwa pamoja na kuandaa maeneo ya makazi na ofisi. Pia watenga maeneo muhimu ya huduma muhimu kama vile maeneo kwa ajili ya kituo kikuu cha biashara, bustani, bandari kavu na kuendelea kuongeza eneo la viwanda na huduma mbalimbali za kibiashara.
Baada ya bunge kuhitimishwa, wabunge nao wakazungumza na Clouds TV kuelezea kilichowavutia katika hotuba ya Waziri Mkuu.
Sisi kama viongozi tunawahamasisha wananchi wa Dodoma kwamba watumie hii fursa ya serikali kuja Dodoma ili wajipatie kipato.
Bunge limeahirishwa mpaka Novemba mosi mwaka huu, ambapo Spika wa Bunge Job Ndugai ameahidi kuweka wazi orodha ya wabunge na mawaziri wa toro.